Oh yeah, tumerudi tena Aggrey Media kuweza kujuza kile ambacho tumeweza kuandalia katika siku ya leo, mtazamaji wangu Aggrey Media, ambayo unaweza kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili kuwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia notification ambayo inakuhabarisha lakini pia inakuburudisha, bila kusahau kwenye swala zima la kuelimisha kuna ukanda wa entertainment, lakini pia kabumbu, mpira wa miguu, lakini pia kwenye swala zima la siasa. Basi sisi tunaruka nazo kama kodi namba moja ya kuweza kukupa wewe taarifa mtazamaji wetu. Lakini moja kwa moja leo hii kwenye tasnia ya burudani basi natua pale kwa African Princess Official Nandy, naye pia ameweza kutoa tamko kubwa kuelekea kwenye siku ya wapenda nao. Nataka kujua ni tamko gani ambalo ameweza kulisema Official Nandy kuelekea siku ya wapenda nao tarehe 14 Februari. Basi baki nami mwanzo hadi mwisho kuweza kusimulia kile ambacho Nandy ameweza kutujuza katika siku ya hapo jana kwenye digital platforms zote, hususan kwenye swala zima la Instagram. Basi baki nami mwanzo hadi mwisho niweze kukujuza kile ambacho Nandy ameweza kutamka hapo jana. Hitmaker wa ngoma inaitwa Sugar ambayo inaweza kufanya vema sana kwenye digital platform zote mara baada ya kuachiwa muda mchache katika siku za hivi karibuni. Basi hii ngoma ya Official Nandy inafanya kazi kubwa sana na ikienda na mienendo ya wapenda nao. Ikielekea mwishoni mwishoni wa mwezi huu Januari, basi tunaelekea kuna mwezi wa wapenda nao wenyewe wanaita Valentine Month ambayo tarehe 14 ndio itakuwa kilele cha siku ya wapenda nao. Basi hii ni siku mashuhuri kweli kweli, siku ambayo inabamba kweli kweli, lakini pia ni siku ambayo couples zinazinduliwa mpya, lakini pia kuna couples zingine huwa zinavunjika siku ya tarehe 14 kwa sababu watu wanatumiaga siku kama hii ni siku kama ya kumbukumbu ya kuweza kukumbuka wale watu ambao wamewapenda, lakini pia kutengeneza mahusiano mapya. Lakini kuna watu ambao wanaweka kumbukumbu ya kuweza kuachana na wapenzi wao, kwamba ipo siku akija kusimulia bana, anasema bana, mimi niliachana mpenzi wangu siku ya wapenda nao. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizito kweli kweli. Hata nikumbuka pia Diamond Platnumz mwaka fulani hivi aliweza kuachana na Zari katika siku ya wapenda nao. Zari bwana alituma ua jeusi kwenye digital platforms Instagram pale, lakini pia akiweza kutujuza bana mimi ameweza kuachana na baby baba wake wa baby baba wa Official Tiffah, lakini pia na mtoto mwingine wa kiume, basi ameweza kuachana naye. Lakini moja kwa moja tuelekee kwa story ambayo inamhusu Nandy ambaye mara baada ya kuachia ngoma ya Sugar Audio ikiweza kufanya vyema sana kwenye digital platform zote hapa Tanzania, ukiongelea mambo ya Boomplay, Audiomack, Spotify, basi ni ngoma ambayo ina bang kweli kweli, watu wameweza kuikubali sana, hasa watoto wa kike bwana wameweza kuikubali na kuweza kupita nao kama swala zima la kiburudani, kwa sababu Nandy akitoaga ngoma basi lazima mtu uitike kweli kweli, maana ukiachana na Sugar basi ameweza kuachia ngoma nyingi nyingi sana ambazo zimeweza kupendwa na zimeweza kusikilizwa kweli kweli kwa wingi, kwa watazamaji wengi sana, lakini pia wasikilizaji wengi sana wa muziki wa burudani hapa Tanzania. Lakini Nandy bwana mara baada ya kuachia ngoma hiyo hapo jana ameweza kutujuza bwana tuwe tayari siku ya tarehe 14 kuna jambo kubwa linakuja, sisi watazamaji lakini pia sisi wasikilizaji wa muziki wake basi tuwe tayari, kuna jambo kubwa linakuja kuhusiana na muziki wake lakini kuhusiana na siku ya Valentine. Basi tumemzoea bwana Nandy akiweza kuachia ngoma siku kama hizo, ukiongelea kama Mahabuba ambaye aliweza kuimba na Aslay kipindi kile, basi ukiachia na ngoma zingine zingine kama Bugana, lakini pia ngoma kibao kibao sana ameweza kuimba siku ya wapenda nao. Kwanza kaona ni mtu ambaye anaendana na wakati ambao wasikilizaji, watazamaji wake, lakini pia wafuatiliaji wake, wafuasi wake wameweza kumzoea jinsi gani Nandy ambavyo anaendana na wakati, lakini hususan kwenye siku ya wapenda nao. Kwa hiyo tusubiri kitu kikubwa sana kutokea kwa Nandy mara baada ya kuachia ngoma ya Sugar, basi huenda siku hiyo tarehe 14 basi anaweza kaachia video kali ya Sugar ambayo itawalenga zaidi wale ambao wanapendana. Unaweza kuona wasanii bwana wa Bongo Flava hususan wale ambao wanapenda kuimba miondoko ya kimapenzi, basi wanapenda sana kuachia ngoma siku hizi za wapendanao. Lakini kumbuka tu pia Zuchu naye pia ameweza kuachia ngoma akimshirikisha Lava Lava, wote wakiwa chini ya lebo ya WCB. Kwanza kaona ni wasanii ambao wanaweza Wanaendana kwelikweli kwenye kipindi hichi cha wapendanao. Ikiwa tupo mwishoni wa Januari, basi tukiibuka tu Februari, basi kuna ngoma nyingi sana za wapendanao zinaweza kuibuka hapo, kwa sababu wasanii bwana wanapenda kutusikilizisha, lakini pia kutuweka sawa kwa watu ambao tupo kwenye mahusiano. Bwana mimi bwana nipo single bwana, natafuta mapenzi, mpenzi mpya, basi huenda siku ya tarehe 14 naweza nikapata mpenzi mpya ambaye ataridhisha moyo wangu, atakuwa wakili wa moyo wangu. Kwa hiyo tuachane na stories za Nandy, tukutane tena wakati mwingine, kitu ambacho Nandy ataweza kutujuza zaidi kuhusiana na siku ya tarehe 14. Kama akituficha basi sisi tutaendelea kusubiri kile ambacho ameweza kutuahidi Nandy African Princess anakuambia Sugar. Bwana Sugar bwana inapiga ngoma kali sana, inapendwa kuliko na wadada. Ukiingia TikTok kule basi watu wameshajisnap kweli kweli, yani wanaikubali ngoma ya Sugar kutokea kwa pale Nandy African Princess, baby mama wa Billnass Msela kweli kweli ameweza kujinyakulia jiko kubwa kwa jiko tamu, jiko zuri kweli kweli. Basi tukutane wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media, uweze kuwa mtu wa kwanza kuzipatia habari kutoka hapa Aggrey Media.